Ambao Queen Doreen ameingia, ujue kutakuwa na kasoro baadaye, matatizo yatajitokeza. Kuna watu wakishaingilia jambo kwa hii platform, ogopa. Ni ukweli Peter anahitaji msaada, lakini watu waliomzunguka na hii issue, kuna kitu hakiko sawa. Thank you.
Ya fulani fulani ako mgonjwa, so fulani amekufa hivyo. Watu walikuwa wanasaidiana hivyo, lakini saa hii watu wanasaidiana kujuana. Hiyo pata nilikuja ikaisha. Sasa saa hizi watu wanasaidiana wale unajulikana ama ujulikani. Unaweza panda hapo juu ukashukishwa ukaangushwa kwa stairs kama gunia, na umekuwa ukisaidia watu chini ya maji. Kama singepanda hapa niseme Peter amekuwa mgonjwa for the last 3 weeks, 4 weeks, hakuna mtu angejua kama Mama Gladys anajua, hakuna, kwa sababu mimi hakuna mtu anajua kwa hii TikTok. And ninajua vitu mingi sana kwa hii TikTok, lakini sina sauti. Sauti yangu itakanyagwa na gumboot. Nyinyi ni wanawake wazee, mnafaa kukaa nyumbani, nyinyi mashosho. Unaona, hatukatai sisi ni mashosho, but sometimes just listen to us. Unaona, mnatusikiza tu hata kama hatuna sauti.
Sisi wanawake wazee. Mlivyoibiwa nilikuwepo. Mlipokuwa mnaishi maisha mazuri na huyo mwanaume, hamkuwahi kunitaarifu tunaishi vizuri. Kwa kuwa mnapitia magumu ndo mje kwangu. Hata mimi napitia magumu at the same time. Mwingine ananiambia unajua nywele zangu za kati zimekatika, so ningepata unitafutie wigi ya 200K. Nikasema fuck off, shaka shika. Nikununulie wigi tena. Tunalala wote. Sitaki madhambi makubwa makubwa na madogo madogo. Sitaki. Sinipime imani. Mwingine school fees, si school fees. Ulipokuwa unazaa, ulipokuwa unabeba hiyo mimba, haukujua kwamba kuna school fees inakuja. Kwani ukutafakari ujue mwanaume ambaye unazaa naye pia atakuja kuwa balaa tupu. Sitaki kubeba mizigo ya watu, nimechoka. Kwa kizungu wanasema don't take advantage for my kindness. Mtajua wenyewe huko. Hiyo hiyo. Wema wangu sio kaniponza bwana. Tulia wewe, tusaidie. Wewe katawadhe, katawadhe uswali. Ramadhani inaanza. Leo tarawih inaswali, wanaswali tarawih, inaitwa tarawih ni leo inaswaliwa. Ni kwetu bado masaa hayajafika yani. Umesikia jirani? Tarawih ni baadaye, unafikiri kwa kwenu tayari. Sisi kwetu bado ni mapema. But namaanisha kwamba tunafunga sisi wote Waislamu mliopo hapa, Ramadhan Karim, Ramadhan. Jamani, hivi nimeanzaje kuongea mastori yote? Tuko 40 41 nani likes. Tutaongea baadaye. Kuna mtu alikuwa amenitrigger nikajisahau. Tutaongea baadaye. Kipenzi chenu niko hapa, sina pa kwenda. Tap tap the screen to 100K. Usinitese na wewe size. Tapuru guys. Na Wakatoliki na madini mengine ya Kikristo, hivi naanza kesho kutwa. Inaitwa Eve. Hiyo hiyo. Inaanza kesho kutwa. Mujiandae mutubu zambi. Tumeelewana? Bikiwe ni Muislamu? Hapana, mimi ni Muhindi. Unaniuliza dini yangu ili kusaidia kitu gani? Dini yangu ikusaidie kitu gani? Tumeelewana? Mna maneno sana huku TikTok. Eti wewe unacheka? Mko na maneno sana. Guys, tap tap. Nina moto wa kuzungumza na sitokuwa nakaa sana. Sitokuwa nakaa sana TikTok. Masaa mengi the way nilivyokuwa nakaa mwanzo, yani inabidi nipunguze. Ni muda wa kufanya ibada. Kwaresma ndio hii inakaribia kuanza, ni kesho kutwa pia na wao. So mjiandae upande wa Kristo pia muweze kuufunga huo mwezi wa Kwaresma vizuri. Yeah. Na Waislamu sisi Ramadhani inaanza kesho. Yeah. Mungu pia tuonekanie uwe mwezi wa baraka kwenye maisha yetu ya sasa na ya baadaye, kabla baada ya kufa kwetu. Allahumma amina. Mungu atujalie mwisho mwema wenye kumpendeza. Atusame pale ambapo tunapomkosea siku zote, tukiwa tunajua, mengine tukiwa tuwajui, kwa sababu sisi wote ni wapita njia katika hii dunia. Bike tuone nywele? Hapana. Sikuonyeshi kwa sababu hatulali wote. Ambia bwanako huyo unaelala naye akuonyeshe nywele.
za siri na za wazi. Huyo ndo unafaa kumcontrol na sio mimi. Mimi nakuonyesha meno, kazi yangu ni kukuonyesha meno hapa. Namna hii. Hiyo ndo kazi yangu. Mengine yaache kama yalivyo. Message comment kama hiyo kesho nishakublock. Comment kama hiyo kwa kesho. Ah bwana, unajikuta Shakahola, block confirm Shakahola. Guys, tap tap the screen tufike 100K haraka sana. Share the live guys. It's only 31 people. Watu 30 ambao wameshare live, wengine mko wapi? Share live, tap tap the screen haraka sana. Nimepandisha akaunti yangu mapema, sikutaka kuhost. Kuna demo ambayo ananihost na mimi sitaki kuzungumza yani. Sitaki mambo ya kuhost hivi na vitu vingi natatuzungumzia hapa. Kuna kitu hakiko sawa. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Share the live guys, please. Mshare live ni nini? Mshare live wewe. Angalia. Watu 1000 na mia ngapi? Ngoja niangalie. How many minutes niko hapa? Dakika 10. Hizi dakika 10 niko hapa ni 9. Tufike 200 hapa, 200 shares. 100K nini kizungu jamani watakufa. Likes na huku chini huku shares. Na watu wa Ramadhani Karimu nimeshaitikia kwa ujumla. Ukiingia sasa hivi umechelewa mambo ya Ramadhani Karimu na kupiga pasi ya kichwa. Nilishaitikia kwa pamoja inatosha. Sasa kila atakayeingia ni Ramadhani Karimu, Ramadhani Karimu. Nitashindwa kufocus sasa. Ramadhani imeingia, tumeitikia wote. Ukirudia mara mbili mbili na kupiga kofi una faint. Tusipeane pressure hapa saizi. Hey, jamani, huu mwezi mzima. Nitarudi kuwa no, unajua nitarudi kuwa normal lini? Mwezi wa ngapi hivi? Katikati ya mwezi wa 3. Tarehe 19 mwezi wa 3 huko. Mtanikumbuka sana. Ila this time around nitablock watu, yani nitablock kublock. Nitablock kublock watu. Sitaki matatizo mimi. Ngoja. Poa sana Marian, how are you doing my darling? Uko poa? Na we Shaniki, nilikuona nimeona Shaniki. Wewe unaitwa Shaniki wewe, akili yako inakuwaga sawa. Unajua ukishalewa. Bosskhan namjua. Ne namjua, nikaona huyu ni pozompo, ni kama una ni fyetu eh? Unanijua wapi shangazi wewe? Namjua sana, siwatisheni. Sina nini, nikasema Mungu wangu. Hii Ulaya itawapeleka. Watu mnaishi Ulaya mnapitia mazito sometimes. Eh? Yaani tu naamua tu kuletea depression yako tu sometimes. Nikasema si ni mblock, nikasema mwache tu aje enjoy bwana. Nikasema mwache ajienjoy ile. Maisha yenyewe ni mafupi haya haya. Guys, tapuru. Okay, tapuru guys, tapuru. Tap tap the screen guys. Mood yangu iko chini kidogo, iko juu na iko chini at the same time. Habari zenu, habari za kushinda mabibi na mabwana mliofika hapa. Habari za tangu jana, natumai mko salama nyinyi wote. Mungu azidi kuwalinda siku zote, watu wangu wa nguvu mliopo hapa. Marafiki zangu, my family mliopo hapa. Mimi nyinyi sio followers kwangu, bali nyinyi ni zaidi ya ndugu zangu au familia yangu yani. Mungu awajalie maisha marefu yenye kumpendeza. Na pale penye panapokuwa na magumu zaidi, Mungu awafanyie wepesi nyinyi wote.
Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Tunaongea na Mungu hapa. Bro, niokolee renti. Mwaka huu utaisoma namba. Umenivalia sketi. Umevaa sketi hapo na renti umekosa. Wewe usiniletee maneno yenu hapa. Ni Ramadhani, sitaki maneno. Hiyo renti mi sina. Sina renti. Toka hapa. Unaona shaitani hujafungwa minyororo. Shetani hujafungwa miguu. Si Mungu alituambia kwenye Ramadhani shetani anafungwa miguu asitusumbue. Sasa hawa warenti wanatoka wapi? Wewe msiniletee matatizo hapa. Hey. Ala. Wewe umevaa bikini huko hapo, Mungu anakuona na bado unaomba renti. Jiongeze, jipambana. Ramadhani sitaki shida. Au utafute Russian guy. Hey. I'm sorry. I'm so sorry. I'm sorry guys, I'm sorry. Moderators, kama mpo mkiona mambo kama haya, trigger trigger, peleka Shakahola. Na waombea kila la heri Wakristo wote mliopo hapa na Waislamu wote mliopo hapa. Waislamu, Ramadhani Karimu, Mungu azidi kuwalinda na wapokelee, atupokelee saumu zetu ambazo tunatakiwa kuzianza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani umeanza, ni mwezi mzuri wa toba, wa kumshukuru Mungu na kutusame madhambi yetu ambayo tuliyatenda tukiwa tunajua, mengine tukiwa hatujui. Mungu atufanyie wepesi tupate mazuri katika huu mwezi. Amen. Na upande wa ndugu zetu wa Kristo, Kwaresma imekaribia, jiandaeni kisaikolojia, kimentally, physically, muweze kuukaribisha mwezi wa Kwaresma kwenye maisha yenu. Mungu awafungulie baraka za huo mwezi, awape mazuri zaidi ya huyo mwezi. Hakika ni mwezi juu ya kila kitu. Kama we ni mgeni umeingia hapa, kwa majina naitwa Jenerali Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, lawyer mtetezi wa wanyonge, Mr. Smile, Mr. Otis Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Mutiso, Mr. Omwami, yote yote hayo ni majina yangu. Ongeza zaidi Kamau kama Kamau, ukizungumza ukiongeza hapo Bolingo Nangai au Dr. Khan au niite Mr. ICU, yote ni majina yangu. Na ukiingia haraka sana, naomba uweze. Nafungua moyo wangu leo, ulinikosea sana. Nafungua moyo wangu leo kukusamehe. Asiyesamehe hatosamehewa mbele ya Mungu. Ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 10 2024, baada ya matatizo uliyoyapata, matatizo ambayo yalizua mtafaruku au yalizua maneno mengi kwa mtandao kuhusu mtoto aitwaye Zinduna. Hii vita ilikuwa ni vita kubwa sana. Ni vita ambayo watu wote walikukimbia, ndugu zako, jamaa na marafiki. Nakumbuka nilikuwa natoka kazini ukanipigia simu ukinieleza namna unapitia mazito na hakuna mtu wa kukusaidia kutokana na mtihani ambao umeupata. Nilikwambia umpigie MC Chris, ukaniambia kwa mdomo wako kwamba amekugeuka. Nikampigia mama mmoja huko, simtaji jina, akaniambia nijiondoe kwa hiyo kesi. So kiujumla ilikuwa pitani kuache peke yako. But kama binadamu ambaye nathamini urafiki, ambaye nathamini binadamu, yani mtu ambaye yuko karibu yangu no matter na ubaya kiasi gani, nilikwambia mimi nitaingia na msalaba wako nitaubeba. Kama kunipiga mawe wanitukane mimi, but nikutoe kwa hiyo ngori.
Nilikuja nikafungua live, tulikuwa zaidi ya watu 10,000 nakumbuka. Nikaanza kupigana vita zako, nikakutetea, watu wakanitusi, but sikujali kwa sababu nilijua nasaidia rafiki. Rafiki haijalishi ni yule anayekutendea mazuri tu, na katika marafiki pia kuna wabaya ambao wanacheka na wewe lakini moyoni wamebeba yaani mambo yanakuwa ni mengi sana. Kwa nini naongea yote haya? Najifungua, nafungua moyo wangu, nasafisha moyo kutokana na mambo yaliyotokea between me and you. Oh my God. Oh my God, no. Thank you. Thank you so much. La hawla wala quwwata. Ewe Mungu. Thank you. Thank you so much. God bless you. May you never lack. Mungu asiwahi kukunyima, akuongeze ulipotoa. Usiwahi kosa. Hii ni unanipa, hii ni, niseme tu hii ni gift ya Ramadhan Karimu. Shukrani sana. Mungu akuongeze zaidi na zaidi na zaidi yani. Mungu akuongeze na akulinde yani. I appreciate you. Asante. So nafungua moyo wangu kusema Peter Kioi kwa yote yaliyotokea. Nilipigana vita zako, nikapigana, nikapigana, watu wakasema haiwezekani. BOSSKHAN ni mtu ambaye tunamwamini. Leo hii anamkingia kifua mtu ambaye ametuibia. Mtu mambo ni mengi, alikuwa ni mengi zaidi yani. Sikujali wanachokiongea watu, bali nilijali urafiki wangu na wewe. Baada ya siku, kama tunavyojua, ishu yako ilipita na mimi nikafocus na maisha mengine yani. La ajabu zaidi ambalo liliumiza moyo wangu, ambalo lilifanya nikakublock, leo ni mwaka wa pili. Ulinifuata na Sudo, kaniambia ni kwa block, but roho yangu ilikuwa haipendi, sipendi kuwa betrayer. Mtu ani betrayed huwa inaniuma sana. Mimi ni loyal sana kwa marafiki zangu ambao wananijua yani. Nakumbuka nilipata mtihani, TikTok nzima ikanigeuka. Na hii kitu wameshajaribu sana mara kwa mara kuniangusha. Ni vile pia na mimi sio mchache. Peter Kioi uliungana na watu kwa hii TikTok. Kuna platform nyingi zilikuwa zinanizoom at the same time. Kumbe ulikuwa huko ukasema ngoja nikamkomeshe BK huko. Na issue kubwa iliyosababisha maneno ni mimi, sikuwa nimemkosea mtu. Nilichukua platform yangu nikaipea watu waje wafungue chai yao, na hiyo chai wahusika, hii ni Ramadhani inaanza, walikuwa wanajua kila kitu. Lakini ile chai ilivyokuja kumwagika ikafungua mambo mengi sana. Then Peter Kioi ukataka kufanya vitu ili huyo mtu akushukuru, unitukane, unikanyage, unifanye mimi ni nothing, kuniangusha. Na last week nimetoka kupigana vita zako. Ni roho iliniuma sana. Roho iliniuma sana. Asante sana. Roho iliniuma sana my friend. Nikapiga tu mahesabu, ni only last week. Last week nimetoka kupigana vita mpaka nika deactivate account, mpaka nikaacha kutumia my main account. You are the reason mimi kuanza kutumia backup account. Ulini betray ukaniacha njia panda, nikageukwa, ma platform yakaungana TikTok, nikapigwa vita masaa 24. Nakumbuka kitu kingine, ukaja ukanisemea uongo. Nilikupatiaga namba ya M-Pesa, nikwambia nataka kujua hii namba ni ya nani, na ulikuwa unajua hiyo namba ni ya nani. Then ukaigeuza ukasema kwamba walikuwa wanamkagu, eti ni ya China ndio alikuwa anakaguliwa sio na vitu. Peter, wewe ni muongo sana, but uliniumiza.
Naongea haya yote, nafungua moyo wangu. Mungu akuhurumie, akuepushe na magonjwa ambayo unaumwa, upone kwa haraka sana. Na naongea haya kufungua moyo wangu, nimekusamea kutoka moyoni, kwa sababu hakuna ajuaye kesho. Nilikuwa katika watu mmojawapo ambao hata hizo pombe ambazo ulikuwa unakunywa, nilikuwa napanda kwa platform hapo, napiga makelele na kuambia wacha, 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 na kuambia wacha hizi mambo. Unachukua JD unaika kwa mdomo papa papa papa, unaipiga unaimaliza. Yani ngoja ni block mtu tafadhali. Thank you. Sitaki majibu. Ukiona nimepiga makofi jua nimeblock mtu yani. So Peter Kioi, najua unapitia magumu kwa sasa, but pia ukumbuke uliumiza watu wengi sana. I think you can use this opportunity. Najua unaumwa, but ni muda mzuri pia wa kuomba watu samahani kwa yale ambayo uliwatendea. Mimi nimekusamehe, nimekusamehe kutoka moyoni, na ikitokea kuna issue ya kukusaidia, I'll be there. I'll be there. Nitakuwepo, nitasimama na wewe. Tenda wema, nenda zako, malipo ni kwa Mungu. But I think haya mengine ambayo just take it up, chukua opportunity, tafuta mama yake Nelson. Watu wengi walilia, sio kwa kulia kwa sababu ya matusi, kwa sababu ya namna pesa zilikuwa zikipotea kwenye maisha yako. Pesa zikitoka, yani pesa ambazo zinatakiwa ziende kusaidia watu zinaingia kwako, alafu na kauli. Saa zingine Mungu analeta mitihani kukupima imani au kuleta mitihani kama kukupiga fimbo ya yale ambayo umekuwa ukiyatenda. Mimi nakuombea kwa Mungu upone kwa haraka sana, sababu mimi nimeshtuka, umevimba miguu, tumbo imevimba, imejaa, ni kama imejaa maji, kichwa, nikashtuka. Nikaona maisha ya mwanadamu ni maisha mepesi sana. Maisha ya mwanadamu ambayo tunaringa nayo hapa na kujiita majina ya kila aina haitusaidii chochote. Hakimu ni Mungu peke yake, ndio mwenye kuhukumu. Mpaka sasa sijaelewa ni ugonjwa gani unakusumbua, but huo ugonjwa sio mzuri. Nimeona watu wengi ambao wamefungwa platform, wengi wamekujaji, na siwezi kubishana na wao kwamba kwa nini wamekujaji. Wamekujaji kutokana na matendo yako dhidi yao, kwa sababu kila mmoja anakuwa na maoni yake. But utakapopata nafasi nyingine, Mungu akakupa second chance, badilika. Na hii taarifa ya kuumwa Peter Kioi guys, mimi nilipata last year. Huyu jamaa alikuwa anajificha. So kwa kuwa mimi nimemblock, sikuwa nataka mambo mengi kumuhusu, nilikuwa nampuuza. That Peter alianza kuumwa mwaka jana mwezi wa 7, last year July. Zile drama zote zinatokea huku na huku, alikuwa ni mgonjwa. Hata kama ni wewe. Na hii iwe mfano kwa watu wengine ambao mliopo hapa. Mnakunywa pombe ndio ni starehe kwenye maisha yenu, lakini angalieni maisha yenu ya baadaye. Pombe sio nzuri. Sijakukataza na sijakwambia uache. Una uwezo wa kupunguza. Siku zote Mungu anapoleta mitihani kwenye maisha ya mtu ambao unamjua, kuna kitu unatakiwa ujifunze. Peter ni mtu alikuwa anachukua JD anaika kwa mdomo wa anaimaliza ndani ya dakika 5.
Watu mnampigia makofi, mnamwambia MVP, MVP, MVP. Leo MVP iko wapi? Hakuna. Anateseka peke yake. So usifanye vitu kuwafurahisha watu. Fanya vitu kwa kuangalia future yako ya baadaye. Na hii iwe funzo kwa sisi sote, na mimi nikiwemo. Tujifunze kuishi na watu kwa amani na wema. Hatujui kesho yetu itakuwaje. Sasa leo hii inashangaza hata wale ambao Peter alikuwa akiwatukana. Kwanza niseme Rachel Otuoma, una moyo mkubwa sana. Msema kweli, mpenzi wa Mungu. Rachel Otuoma, popote ulipo, una moyo mkubwa. Nikimaanisha moyo mkubwa, yani una moyo wa ajabu, moyo wa upendo, kutokana na yale yote Peter aliyokufanyia. Sikuamini kwamba nitaona recording huko pale, wewe ndo unamzungumzisha Peter na wewe ndo ukiitisha namna Peter apate msaada. Mungu akubariki sana. Barikiwa sana kwa huyo moyo. Sio rahisi. Sio rahisi hata kidogo. Kuna wengine pia nimesikia wamemuishi Peter Kioi kufa. Wow. Diana. Wow. Nataka kusikiza recording guys, one by one, words by words, nisikilize kwa umakini. Leo nipo kwenye mudi nyingine, mwili wangu ni wa baridi. But umtakie mazuri huyo Peter Kioi. Mumtakie mazuri tu. Hata kama aliwatendea mabaya kiasi gani, mumsame. Mumsame, hakujua yatendayo. Nafikiri kwa sasa atajifunza kwamba yale aliyokuwa akiyatenda si mazuri mbele ya macho ya watu. Na kitu kingine, message yangu. Kuna matiktokers ambao hawafahamiki, wako chini ya maji. Wakija kuwaomba misaada hapa, huwa mnawaitisha madokumenti 10,000 kwa kuwa hawana majina, kwa kuwa hawatambuliki. Kuwasaidia inakuwa ni ngumu sana. Guys, nasikia baridi mwili wangu wote, sijui why. Lakini hawa ambao wana majina, ana uwezo kwenda kuandikisha hata karatasi pale mlango wa pili, akawaletea hapa na mkawasaidia. Sio vizuri. Sio vizuri hata kidogo. The way mnavyotreat ma TikTokers wenye majina makubwa, mfanyie hata watu wengine ambao wanapitia magumu chini ya maji, mwafanyie the same. Hawana tofauti. Kwa sababu huyo TikTokers mkubwa hawezi fika hapo juu bila kusapotiwa na mtu wa chini. Ni vile watu tumejaa viburi, tumejiona tuna thamani kuliko watu wengine. Ukishajiona una jina kidogo, una magifters, una maviews, si na mafollowers, sielewi, unajiona dunia umeishika, unaanza kuwatusi watu na kuwadharau. Sio vizuri hata kidogo. Thank you my darling, thank you so much for the gift. Haipendezi. Mujirudie. Saidieni watu the way mnavyosaidia watu wenye majina, hata wadogo wadogo pia muwasaidie bila kuwapa masharti. Maana mtu akaleta cheti cha kuzaliwa, sio alete barua ya chief, sio afanyeje, na kitu cha kumsaidia it's only inahitaji only 20K, 30K umsaidie. Unamwaitisha mabarua mpaka ya ukoo mzima. Lakini huyu kwa kuwa na jina, akija tu kufungua kwa midomo tu, mkienda kumtembelea hamumuombi kitu. Hii ina maana gani hii?
Ni kama natetemeka. Hii ina maana gani? Ina maana gani? Ina maana gani? Nasikia baridi. Ama mambo ya Peter Kioi, by the way, sijui kama tumuombee tu. Mumuombee tu Peter Kioi pia. Na muache ubaguzi. Kama wewe ni host huko hapa TikTok, sometimes unafungua live na kusaidia watu. Ni kifo, kifo gani tena? Nasikia baridi mwili mzima. Mbona andika kifo tena? Kifo cha nani wewe? Hebu usiniletee uchuru hapa. Umeelewa? Mwache ubaguzi, kubagua matiktokers wadogo ambao hawana majina. Na lawama zisiende maanalizer, eti maanalizer wamefanya hivi wamefanya vile. The way unavyotreat watu pale mambo yanapokukuta ndipo pia watatumia, wataleta, watafufua makaburi, wataleta yale ambayo ulikuwa ukitendea watu. Yes. Kama watu ni kubadilika, mbadilike mapema. Msibadilike kwa sababu mna shida. Ukipata opportunity ya kuchange past yako ukaitupa, ukaizika, ukaanza upya, fanya mapema kabla hujapata matatizo na baadaye sijui unanielewa nachomaanisha. Sio imekuwa too much, too much. Hii mambo ya Peter imenistua. Ngoja nisikilize.
Na vile tunasema na alijua hizo nini ya diagnosis yake, angeleta nini ya kwanza ya from paperwork from the previous hospital, ndio tukingojanga Don atuletee the second one now that Don anasema ako nayo ready.
Yes, but nikiongea vile V8 ameongea, tafadhali tunajua kuna wale watu wale mnajijua kwa hii TikTok.
Thing is,
Some of us hatuna sauti kwa hii TikTok, lakini sisi tunatetewa na Mungu.
Ukweli.
Vile V8 ameongea, msipuuzilie hiyo maneno. Don, you are here. Msipuuzilie hiyo maneno kwa sababu some of us kitu inatushika, but tukitoa sauti tunakanyagwa na gumboot kwa mapua. Sijasema mimi, natoa mfano. So if you are treating people kwa hii platform, tafadhali mtreat tu watu vile mnaweza treat watu wengine, msichukue watu wengine wakuwe so special na watu wengine hawako special. Sisi wote tuko sawa mbele ya Mungu. So there's no way mtu mwingine atawekewa kiti ya mbao na mwingine anawekewa kiti ya mattress and we are all equal hapa kwa TikTok. So kwa hiyo kitu V8 ameisema at the wrong time, yes, but amepass message. Amepass message because some of us we don't have voice kwa hii TikTok na tunatoa shilingi yetu mbili, shilingi yetu tatu kama kuna shida mahali.
Tapuru guys.
So as TikToker mwenye uko na sauti kwa hii platform, Don, please mfanye hivyo. Ni hayo tu, acha nishuke chini.
I've been talking about
Mrs. Kioi amesema ni watu wali request for the hizi results za leo. Mrs. Kioi amenijibu hivyo, amesema people requested for the new results, new paperwork.
watu walisema tuanze afresh. Like people saying in the morning like let's start afresh.
Watu walisema waanze afresh. That one is okay.
Yeah. So Mom Gladys, I've listened to your concerns, and in fact, those are the topics I've been having of late.
Iko sawa. Continue, Don.
Mtu yote amekuwa akinifollow, nimekwanga nikisema tafadhali, the same attention tunapatia the big TikTokers, kuna watu comment section hapa pia wanga wanataka the necessary attention.
Yeah.
So it's a lesson that we allow.
Kitambo Don, kulikuanga na hii mchango ilikuwa inaendelea vizuri, si kama sasa. Kitambo ilikuwa kama kuna shida mahali, Don analeta hiyo shida, kunakuwa na timu ya V8, timu ya fulani, timu
But mbali na haya yote ambayo unazungumza, Mama Gladys anaongea ukweli. But sehemu yote ambayo Queen Doreen ameingia, ujue kutakuwa na kasoro baadaye, matatizo yatajitokeza. Kuna watu wakishaingilia jambo kwa hii platform, ogopa.
Ni ukweli Peter anahitaji msaada, lakini watu waliomzunguka na hii issue kuna kitu hakiko sawa. Thank you.
Ya fulani fulani ako mgonjwa, so fulani amekufa hivyo. Watu walikuwa wanasaidiana hivyo, lakini saa hii watu wanasaidiana kujuana. Hiyo pattern ilikuja ikaisha. Sasa saa hizi watu wanasaidiana, wale unajulikana ama ujulikani. Unaweza panda hapo juu ukashukishwa ukaangushwa kwa stairs kama gunia, na umekuwa ukisaidia watu chini ya maji. Kama singepanda hapa niseme Peter amekuwa mgonjwa for the last 3 weeks, 4 weeks, hakuna mtu angejua kama Mom Gladys anajua, hakuna, kwa sababu mimi hakuna mtu anajua kwa hii TikTok.
Yeah.
And ninajua vitu mingi sana kwa hii TikTok, lakini sina sauti. Sauti yangu itakanyagwa na gumboot. Nyinyi ni wanawake wazee, mnafaa kukaa nyumbani, nyinyi mashosho. Unaona, hatukatai sisi ni mashosho, but sometimes just listen to us. Unaona, mnatusikiza tu hata kama hatuna sauti.
Sisi wanawake wazee.
Can I say something as a host haraka haraka alafu niwapatie mic dakika moja tu.
Nini?
Peter, I know you are watching us here and I can advise you as a brother.
Tapuru guys.
If at all you'll find time and open in your live, kindly start na apologizing to people that you wronged. Sana sana na mauchungu na what you did for Nelson. How
Thanks you. Ndio kile nilichokuwa nakisema, ni kwa sijasikiza recording vizuri. Before ya haya mambo yote haya, Peter unatakiwa ujiite tu kama mkutano yani. I do remember the day marehemu Nelson, Mungu amrehemu ile kijana. Nakumbuka mpaka maneno yake alizungumza ilikuwa kwa platform yangu. Nakumbuka akiwa na mamake. Kijana amefariki bado ni mdogo sana, mdogo mno. Kijana alikuwa mwembamba mrefu. Alisema Bosskhan, nakumbuka ilikuwa kwa platform yangu, Bosskhan nakufa leo au kesho, lakini Peter hutowahi kupata amani katika hii dunia, pesa yangu hutokula. Nikakutafuta Peter ndugu yangu, nikakwambia Peter, lipa pesa za wenyewe, ulizitumia kwa matumizi yako mwenyewe. Na ule kijana alifariki, haukuenda. Ogopa sana kauli ya mtu ambaye anakufa na neno na jina lako kwa mdomo. So mbali na haya mambo, unahitaji msaada, ni ukweli. Mi nimefungua roho yangu, nimekusamehe na I'll be there, nikihitajika nitajitokeza, but before ya mambo yote, ili roho za watu zifunguke, inabidi uombe watu samahani ambao uliwakosea. Huyu aliongea vizuri, huyu analyzer.
I wish you can apologize to Nelson family after hiyo the mchango you did and ate the money. Sahii watu wanaenda na hiyo ninio that karma karma. If possible, Peter, you should start na apologizing to this family. Hiyo ndio inaumiza wanawake sana. That lady anateseka pale nje na watoto.
Oh.
We even called you when mtoto wake angefaa kuenda secondary, but that time you had money ili usupport because Nelly Noel was ninio, Nelly Noel was changaring for the lady. Nelly Noel amekuwa kimsupport, akisupport that lady after ninio familia kumfukuza and everything. How I wish ungeanza na apology so that if njia yako ifunguke. You never know where all these things are coming from.
Yeah.
That man alikufa kifo ya uchungu kama hawezi hata afford pesa ya hospitali that you want from us today.
Sana.
Tulichanga and hukufika na pesa. Tulichanga na pesa haikufika. You admitted kwamba you were going to pay the money until the man died.
Hivi nyinyi, aki kuna kitu, mimi kuna kitu hakiko sawa. Mimi nimeanza kuongea, mimi nimekuja tu na hizi nakuja kuongelea story na vitu vingine. But kuna kitu hakiko sawa. Mwili wangu una baridi. Nimewasha heater kila mahali, lakini mwili wangu una baridi. I don't know what's going on. Anyway.
Hata kwa matanga huku kuja kusaidia mchango, hata after matanga huyu msichana akafukuzwa, akawa Nelly Noel alienda akampangia nyumba, akawa anaishi peke yake. Nelly Noel watoto walikuwa naenda secondary, mtoto wake I think first born wake We called you out, you never did anything. How I wish before you face us as TikTokers, how I wish unge apologize, ufanye tu public apology, it doesn't cost, itakuwa sawa. Some women are hurt here because of what you did. Otherwise sina maneno ingine.
Wow. Ameongea vizuri, makofi kwa huyo aliongea.
Ah, kuna kitu inaniwasha.
Nitamalizia.
Glad Don.
No, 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 no.
Wacha nishuke basi, wacha nishuke.
Kuna kitu inaniwasha. In a second.
Ngoja kidogo.
Ngoja, in a second.
Unajua Don, ulikuja, wachana na Diana.
Diana Rose, shame on you. Shame on you, Diana Rose.
Don, wait.
No, no, don't tell anybody shame on anybody because everybody has their own
Don, shame on you. Hapa hatutaki mambo ya shame on you.
Someone dead.
opinion.
No, but you cannot come and tell that.
Don't tell anybody shame on them.
No, but we cannot sit here.
Don't, hapana.
We cannot sit here tolerating someone anaambia Peter
Hapana. Kila mtu ako no, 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 don't
Guys,
anamuisha kufe
tell
let's have some
haraka.
anybody shame on them
order.
Hapana, no, no, shame on
ati sababu uko
Let's have some
her.
ati sababu umeumia
order. Order,
Hapana,
sana.
order, guys.
no, shame on her.
Everybody ako allowed na maoni
Hapana, guys, come on.
Order,
yake Don.
Hakuna
Usimwambie shame on her
order.
mtu
sababu
Black Forest, relax.
msafi kwa hii platform.
umekosana. Hiyo nayo hapana.
Black Forest. Black Forest,
Hakuna mtu
Hapo ni Diana Rose ameingia na kusema kwamba hayo anayopitia Kioi si ya kawaida, anataka yeye mpaka afe. Sasa hapa ndio wanapigana vita wao kwa wao. Hey, hey. Hey.
relax. Black Forest, relax.
msafi kwa hii platform. Kila mtu amekwanga akitusi watu kufanya tabia za ujinga ujinga hapa.
The Don,
The best we can do is to stand with Kio.
the Don, the Don, wacha tu niongee.
Yes, Kio ako na fault zake, akishapona tukuja tumcorrect as one of us. But we cannot sit here someone and I wish Kio ya kufi na tuku we are just comfortable yet mnaniambia I'm not supposed to interject.
Wacha Don, Don,
That is stupidity of the highest order.
Don, wewe ni mwanaume, tutakupatia microphone.
Shame on you, Diana Rose.
Wacha kuongelesha Diana Rose hivyo. Wewe ni mwanaume, tutakupatia microphone. YTK umeongea na umesema kitu ya maana.
Mam Gladys, wacha Don akuje big screen. Mam Gladys, wacha Don akuje big screen atuonyeshe documents zenye ametumiwa na Peter Kioi as we continue. And then watu wenye mko hapa mnaweza dial *147#, mregister SHA. SHA
Prince Edu, I'm gonna block you. I don't want negativity here. Please. Please toka hapa. Umekuja kuandika unaitwa na Githaiga. Kwani Githaiga hajui nilipo? Kwani ni asije nilipo? Kwani mimi niitwa niende? Then unaanza kutukana na watu comment section. I'm gonna block you. Please. Nipe amani. Tafadhali tulia. Wacha hizo maneno zako bwana. Unakosesha watu amani hapo kwa nani hapo? We ondoka, mwambie nimekataa. Niko busy.
inasaidia to some extent. Tukingojea Don, YTK weka Don big screen atuonyeshe document. I think that is the right thing we should be doing now because amesema ameshatumiwa document na nani na Peter Kioi. Sijui kama mnaonaje hiyo.
Okay, si mbaya. Let me just say hivi. Watu wako na machungu na kila mtu ako na vile ana handle uchungu yake kulingana na hii mambo ya Nelson.
True.
I was part of this journey. Nilikuwa kwa team Nelly Noel by then. Nilikuwa kwa team Nelly Noel. I was there.
Nakumbuka.
When Nelly went to Eldoret, kama huyu kijana mguu yake haiwezekani kabisa. I was there.
Yeah. Wow.
Na tukatuma Peter. I was part of this hiyo kitu. Na kila mtu kuna vile ana handle uchungu yake na kila mtu kuna vile ana handle kusamehea na kuomba msamaha.
True.
Msamaha mtu alazimishwi. If you know very well, Peter, what you did, wewe kwa roho yako hatutakulazimisha uombe msamaha. Kwa hii dunia wanasemanga malipo ni hapa hapa duniani. We are not going to force you to say sorry. Kuna vitu watu wamefanya kwa hii mtandao and I'm telling you, it doesn't matter how long it will take. You will pay for it. You will carry that cross. Na utakumbuka ni nini ulifanya. Watu ndio watakukumbusha.
True.
So the only thing I will say right now, hatutalazimisha Peter kusema sorry for now. Let him, siku ile roho yake inataka na saa zile atakuwa ready, ataomba msamaha, kwa sababu ile uchungu tulipitia that time, mimi nilisamehea Peter, by the way, mimi nilimsamehea.
No.
Kila mtu abebe msalaba yake. I'm not going to carry somebody else cross, nitembee nayo kwa mgongo yangu. Nilimsamehea. So for now tubebe ile kitu tuko nayo kwa mkono, lakini amekumbushwa.
Thank you YTK kwa kumkumbusha. Hiyo tu ndo ningesema.
Thank you, Ma'am Gladys. Kuna watu wananiuliza hiyo namba ni gani?
This is my thing. Simwachi ni
Makofi kwa hao watu kidogo. Guys, malipo ni hapa duniani, akhera ni mahesabu. No matter itachukua muda gani. Hiyo nao ni ukweli, sijakataa. Ni ukweli kabisa. Utakuwa mjanja, utafanya kila kitu ukajiona wewe ni wewe, but kuna muda Mungu atakupa mtihani ambao utasahau yale uliotendea binadamu, lakini binadamu watakukumbusha wewe ni nani, ulifanya nini. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba usidharau simu jua, usitamani cha mtu, simuibie mtu ukajiona we ni wewe. Karma inarudi. Mungu anaweza kupa mapigo mabaya kupitia vile vitu, yani ile starehe ambayo unaitumia, Mungu ndo akakupa mtihani humo humo wa kulipa deni la mtu fulani. Wewe ukinywa kitu kijua unastarehesha mwili, kumbe ni adhabu Mungu, ni kama Mungu anakupiga fimbo bila wewe kujua yani. So tujifundishe kuishi na watu kwa wema. Hakuna mkamilifu hapa. Tunapigana vita kila kukicha, tunatukanana, but ukishakaa chini ukajitafakari, ukajua wewe ni nani, unatoka wapi, unaenda wapi, calm down. Jivue hizo vyeo vyote ulivyojiweka juu juu, jishushe chini, kuwa normal, kwa sababu Mungu amekupa miguu miwili. Hata yule unamdharau, yule unayemdharau ana miguu miwili the same. Hakuna special hapa. Na dhuluma ni kitu kibaya sana. I do remember was on my platform, kijana kiapa, mtoto analia, ni kama aliona kifo, ni kama madaktari walimwambia unakufa kesho. Walimwambia, alikuja hapa akasema nakufa leo au nakufa kesho, pesa yangu itakusumbua katika hii dunia. Yule mama alilia machozi ya kufa damu, na asubuhi yake kijana akafa. TikTok nzima ikaandamana, Peter rudisha pesa, rudisha pesa. Alitutoroka. Nikamfuata mimi chini ya maji, nikamwambia lipa pesa ya wenyewe, nikatukana. Sasa angalia kwa sasa, badala wakusaidie wewe, wanakukumbusha yale uliyoyafanya. Hii iwe fundisho kwa kila mtu, hata mimi nikiwemo. Chochote unachokifanya, kiwe kizuri kiwe kibaya, kitakurudia.
Kuongea.
Hiyo namba ni gani? Ni star 147 hash. Star 147 hash. Una dial, alafu una follow prompt, una register to SHA. Don't chukua mic.
Yeah, so Ma'am Gladys, I personally have also issues with Peter, very big time issues. I've called him out kwa hii platform on the kind of things he has done, even in my platform previously. But this is the time. Why am I supporting Peter? For two reasons. Peter is seriously sick because I've got, like, just the way you've said, niko na mimi sijaongea na wewe, but I've got also friends who are attached to Peter, wengine wako ng'ambo, they've been reaching me out. The second reason, Peter amekuanga akisimama na watu kwa hii platform, wale watu wanyonge zaidi. Unaelewa? Those are the two reasons why I'm standing with Peter. Na kwa hii, yes, Peter ni mbaya. Kwa hii platform, it's not like other people pia wako perfect. He's not a perfect man. But the best we can do right now, because he's sick, let us stand with him. Akishakuwa sata nilisema jana, now this is the time sasa tupige Peter panel beating. We remind him of all these things he has done. You did this, you did this, you did this. Probably in life there are some things, kuna kitu inaitwa karma. Maybe some things might be catching up with you. But Peter, it is not too late. This is the time Mungu amekuonyesha adabu. Come out and say sorry, confess vitu ziishe and start a new life. But it will be so wrong ati we are in a platform. Wacheni niongee tafadhali. It will be so wrong that we are in a platform and then someone who is even a mother wishing someone akufe. I will never even wish my worst enemy ati afariki. That is very, very wrong.
Hapo napo Diana umekosea. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Bado uko hai, Mungu amekujalia watoto. Chochote unachokitamka kwenye ulimi wako hakianzi na muhusika, kinaanza nyumbani kwako. Adui yako yo aina yoyote, usiwe kumwombea kufa.
Huko tunapokwenda si pazuri, hatujui kukoje. No matter mtu alikukosea kiasi gani, utaki kumwambia eti nakuombea kufa. Nimepigana vita kuna wewe zaidi ya miaka 3, lakini sikuwahi kusema naomba ufe. Never. Mpaka Mungu alipookoa moyo wangu akasema imeisha, sitaki vita tena, nikaacha. Ukatulia, nikatulia. But usiwahi kumwombea mwenzako kifo. Hakuna mkamilifu. Pita na makosa, na wewe pia ni binadamu na makosa yako.
Okay, Don, ukituwekeanga, unaongea ukituwekeanga ndio tusome tukiendelea. Please.
Hizo wacha nitumie nani, natumia YTK hizo documents. YTK WhatsApp nitume kwa hii namba ama?
Tapuru guys. Twende guys.
YTK, I think mtuma tu kwa hiyo, I think ndio namba yake ya WhatsApp naona ndio ya WhatsApp.
Wacha wacha ni wacha ni paste 07.
Okay. Don akiendeleanga kuongea, I will say this. Nimeona watu wengi ni kama mnaona ni kama tuko heartless. We are not heartless. And I don't think this is the right time probably ya kurushia. Nimeona Diana amecomment and people are like, no, no. I'll say this. If you are new on TikTok, I want you to go and dig deep into unaenda utafute TBT za Peter, you will know why some of us are talking the way we are talking. I'm also asking, yule mama ya mtoto mwenye mlitumia kama content kwa hii app akiwa mkufi, I have been waiting to see an apology. Peter akiwa amefungua live akiomba huyo mama msamaha, mpaka saa hii haijatendeka. Hatuwezi tukamention zote, but I'm also asking as a TikToker, ninauliza
Hii nayo ni hatari, nakumbuka jamani. Anyway, Peter Kioi, utasaidika ni ukweli. Bachukua time ufungue platform uombe watu samahani. Nakumbuka tukiletwa maiti tatu tofauti tofauti. Wewe na Ayola, Ayola, wewe Ayola wewe. Maiti imepigwa makeup. Najiuliza maiti imetoka wapi? Maiti imepodolewa. Maiti imevaa imependeza. Kumbe maiti imekodishwa kutoka mortuary. Ikaletwa kwa platform. Tukaichangia tukiwa kumbe ni pesa mnakula. Kesho kutwa mkaleta maiti nyingine, mkaivisha koti. Maiti ikapigwa dry, pedicure manicure. Haki dunia ina maneno. Hii dunia hii. Mumenionyesha maneno kwa hii TikTok. Munalia mpaka mnapiga sarakasi. Tukijua ni ndugu zenu. Kumbe ni maiti imepangishwa. TikTok ina maneno. Nakumbuka ule bibi. Ule alikuwa ni ejigo. Alikuwa na miaka kama 70 au 80 hapo. Eti amepigwa shadow. Amepigwa pigo rangi za uso na kawigi. Na jamani, maiti inavirishwa inaletwa imevishwa wigi kwa sanduku. Tukisubiri twende mazikoni, hatujui mazishi ni lini. Tunaambiwa maiti imechomwa. Kumbe maiti ilikuwa ni imepigwa. Mungu jamani, mlituonyesha maneno kwa hii TikTok.
kwa sababu nyinyi TikTokers wenye mko na sauti mkigonjeka, TikTok takes care of your shit. Who takes care of shit ya watu wengine comment section wenye wako hapa chini? Must everything come on social media? Najua mnaogopa kusema hizi vitu, but mimi V8 nitazisema bila kuogopa. Eh?
Can I ask you a question?
Ask.
Do you think at this time, at the moment, people should focus like, okay, we should focus on him being well, ama to focus on what he has done in the past?
Let me
Mimi ngoja nijibu kabla hajajibu huyo alioulizwa. At the same time kusaidiwa atasaidiwa tu. Huyo ni mgonjwa, Peter ni mgonjwa, yes. Kusaidiwa atasaidiwa, lakini pia kumbuke mambo ya kunani ya kuomba samahani tu kwa wale ambao aliwakosea. Yani moderator, kuna huyo kinyongi, naomba mpeleke Shakahola, mumwambie ni Ramadhani. Thank you.
See, tangu ingia TikTok hujawahi kugonjeka. Must it be the same same character, the same same games na the same same people behind them? You, hawa watu wenye wako behind them wako na pesa. Grace nikigonjeka saa hii, mnakujanga saa zingine behind the tent, mna support V8, si lazima muilete kwa TikTok. Kwani wao hawananga pesa za kusupport hata mmoja wao akiwa nini? It must come to TikTok, kwa TikTokers wenye wao wenyewe hawawezi wakasupport. Lazima watu wako wakibebwa kila mara.
Sasa Donna ametuambia, I want you to listen to me.
Mimi
Donna ametuambia there are people from America. That is what Don said here. Amesema watu wa America wamekuwa wakisupport Peter Kioi behind the tents, au ndio wamempeleka hosi. Mpaka Mam Gladys amekuja hapa akaconfess yeye pia alitoa pesa yenye ilimpeleka hosi, hiyo hosi yenye unasikia akisema alikuwa na hiyo kidney stones na problem with liver. Amesema watu from America wamekuwa wakimsupport ambao wako mutual friend na Don the King. So huenda maybe wamemsaidia wakafika mahali
Messi, hawa watu kwa
wakaongea.
Wow.
Mimi I'm on the contrary nini. Watu waache kuwa wanafiki, let's be honest. Na sisemi hivi ati juu ni Peter ama nini, let's be honest. Wakati Peter alikuwa sober, wakati hakuwa mgonjwa, Peter alikuwa anatumia pesa za mgonjwa na anamkanyaga. Mkimwongelesha na kwambia nikujie mahali fulani niko. Why is it so bad wakati watu wanajiongea saizi mnakuja mnasema ati Peter alitumia pesa za Nelson? Hizi sauti mnatumia saizi zilikuwa wapi wakati Peter alitumia pesa za wale watoto walichomekeanga sijui kwa nyumba fulani wakafanya content nao na Ayola? Hizi sauti mnatumia saizi zilikuwa wapi wakati Peter alicon mtu pesa na akaenda akasema niko mahali fulani kwa klabu mnikujie? Saizi watu wako na sauti ya Peter, haunge muaddress. Let's be honest, you couldn't address Peter wakati alikuwa sober. Saizi ni wakati wake, ekeleni makaratasi as usual. Tuko na Rachel the cancer patient anashindaga akilia, mbona mje mpe priority vile saizi mko hapa? Cause Rachel hana sauti, cause Rachel hana platform, cause Rachel hana marafiki kama nyinyi kina Don, mtakimbia kwake. Mbona mnakuwa wanafiki? Let's be honest. There is someone like Rachel, cancer patient is dying.
Imagine when you talk about such things, jungle, that is the time TikTokers bitter about what?
I'm not bitter. I don't know Rachel, I don't know Peter, but honesty, tuambiane ukweli. There is Rachel, patient wa cancer, analia kila siku asubuhi. Mbona hiyo strength msipeleke kwa Rachel pia? Kwani hii TikTok ni ya watu specific?
Kabisa anachokiongea iko sahihi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mpaka hiyo video nilitagiwa sana juzi. Mama anaumwa kansa. Huyu mama ako very, yani ako mpaka juzi nikasema ya Rabbi, nipe moyo nikipata muda niweze kumsaidia huyu mama. Na si peke yake, kuna mwingine yuko hapa anapitia magumu kwa hii platform. Hapa mimi namuonaga hapa kwa comment hapa. Naye pia ana kansa na wanapitia mazito hatari, lakini kwa kuwa hawajulikani na wakiongea tutawaitisha madocument 10,000. So, wasiojulikana hawana maana. Huyo Rachel si mnamjua ambaye ametobolewa hapa, na tangu juzi anakuambia alivyotobolewa titi lake limejaa maji. Mwisho wa siku akamwambia si kidney nimefail. Kuna kitu cha kufanya hapa guys. Kama Peter anasaidiwa na huyo mama pia asaidiwe, kwa sababu huyo mama aliomba msaada kitambo sana. Sio competition. But wasaidike wote, kwa sababu wote ni binadamu. Hakuna ugonjwa mkubwa na ugonjwa mdogo yani. Yeah.
Huyu ameongea poa sana huyu. Huyu demu alitoka hapa.
Marafiki kama nyinyi kina Don mtakimbia kwake. Mbona mnakuwa wanafiki? Let's be honest. There is someone like Rachel, cancer patient is dying.
Imagine when you talk about such things, Jungle, that is the time TikTokers get scared.
I'm not bitter. I don't know Rachel, I don't know Peter, but honesty, tuambiane ukweli.
Bitter about what?
There is Rachel, patient wa cancer, analia kila siku asubuhi. Mbona hiyo strength msipeleke kwa Rachel pia? Kwani hii TikTok ni ya watu specific? Mbona huyo Rachel asipewe attention? Rachel has been crying for long years. Amekuwa hapo na ni cancer patient. Why can't you take the same energy kwa Rachel? Why is it TikTok hao wenye mmejifanya sasa ndo celebrities? You deserve the best treatment. Venye Mam Gladys amesema kiti ya caution na kiti ya mbao. Mbona msitangulie huyo Rachel mwenye kila siku analia hana hata pesa ya kwenda hizo dialysis? Watu waache unafiki. This is hypocritical. Nikaa kuna wale wanafaa na kuna wenye wafai. First of all, tangulieni hiyo Rachel mwenye ako na uchungu. Kuna watu wengine wanastahili nini? Peter has been here. Kama hujakuwa hapa since 2022, we've been here. Time ya Jeff, Peter alimanipulate your situation. Na haungemwambia kitu.
That's true.
Ukienda kuongea akaunti yako inaangushwa. Why can't you be honest for once? Why you people so hypocrite such that hata kuambia mtu ukweli ni shida? Mtaishi kulambana magoti mpaka siku gani?
We understand Jungle, we understand your frustration.
Kwanza unaambiwa uchangie na
No, let's be honest, nani YTK.
Let me say let me
It's high time. YTK, it's high time we be honest. Hata Rachel anaumia.
We understand you, Jungle.
It's not only that Peter, kwani Peter amegonjeka for how long?
So aya, niko na swali, Jungle. So
Hivi nyie mna akili timamu kumanina hizi hapa? Msiniletee mambo yenu hapa. Nimetulia kwa platform. BK unaitwa, BK unaitwa. Mimi ni gunia nijinyanyua nijipeleke kwa platform ya mtu. Mbona wao hawaji kwangu hapa? Mna akili? Nikiwa kusaidia mtu hapa, mlishasikia naita mtu mimi? Na wauliza moderator, kwa nini naona hizi comment wewe ukiziangalia? Ni mara ngapi nimekuwa nikisaidia watu hapa? Have you ever mimi nikiita mtu? Hujai nisikia nikiita mtu. Huwa napambana na hali yangu peke yangu, na wao wakipata matatizo kwa platform yake, kila mtu abebe msalaba wake hapa guys, kila mtu akae kwake. Nimeona vikomenti vinapitapita tu, unaitwa unaitwa, wewe wewe.
What do you think we should do?
Uliza.
What do you think we should do? Sahii tuko hapa watu 800. What do we do?
The same attention you're giving to Peter Kioi, mbona msipe hata huyo Rachel na ameshingi huku TikTok akiomba? Si juzi alikuwa ameletwa na Magidhata. Hii attention iko saizi hapa hivi, mbona ikupewa Rachel? Surely.
Nini, Jungle? Oh, okay. Have you ever come? Ushai come through for Rachel? You as a person?
Yes. Yes.
Yeah. So, okay. So it all starts with you and me. You and me. Mimi have stood with Rachel. Hata kitanda yenye Rachel analalia, mimi ndo nimemobilize akasaidiwa kwa platform yangu. I've done my part kwa Rachel. I will still do more. Kuna mzee mwenye anaitwa Jackson Ateyu. I've done my part. Nikaenda karezea 100,000 shillings. I will still do more. I've helped so many people hapa chini comment section raise bills and I will still do more.
Don, we don't care.
Yes, this conversation,
Say the truth.
Don, kitu
Hata sisi tumekuwa
Alexis, can you come down?
nasema mko na
ya Rachel.
Can you hakuna
unafiki. Mimi nasema ni unafiki.
Say the truth.
unafiki. Listen, hakuna
Wacheni
Don,
unafiki.
unafiki.
imagine
Don, wacheni
Ninasema
unajifanya you are not getting our
unafiki.
can
cry.
Don,
we have a
Imagine Don,
say the truth.
conversation?
unajifanya you are not getting our cry.
Can we have a conversation?
Ladies, ladies, nani, ladies, kidogo tu.
Can we have a conversation? It is not
Nyamaze.
Kidogo tu, let's have a conversation.
a shouting, it is not a shouting
Don, ebu kidogo.
Don, acha niongee.
competition.
Can I say something?
Don kidogo, Black Forest kidogo tu. Simnipatie mic hata kama host jamani.
Mimi nitamute niwaache tu wanawake. Mimi nitamute niwaache wanawake nyinyi muongee cause nyinyi ndio mko na sauti sasa. Mi hizi stories za kushout unishinda.
Don kidogo tu, can I say something, brother? Kidogo tu Don, kidogo tu, dakika moja tu brother. Aleki, you kept on saying, kidogo tu guys, niongee na huyu Aleki, amenipigia ni up na nimem up.
Fanya haraka, unajua kidogo.
Aleki, you kept on saying, don't tell the truth. Which truth do you have? Because guys, there is a truth that Aleki has that Don has not tell us. Don ametupatia tu the progress ya matibabu and everything. Aleki, hii ukweli yenye unaambia watu Don aambie watu ni gani?
Unajua kuna mtu ameandika hapa YTK
Aseme yeye mwenyewe, mi sitoangi, siambiangi, si like marafiki zangu. Maureen, hata we ni rafiki yangu, siwezi kukanyaga. Yeye ajikanyage mwenyewe, aseme ukweli, kwani ni kesho.
Kuna ukweli alikuambia yenye atuambii?
Aseme yeye mwenyewe, ndio maana namwambia aseme.
Nya God.
Amjui nacheka nini.
Haya, shuka umwache aseme.
Waitike
Atasema, shuka atasema.
Nyakwarogot amesema, "Don, you said on a live month ago a big TikToker will be sick. Kimboka worth millions." Ina maana anauliza, were you referring to Peter Kioi?
Ninaona Diana Ross amerequest hapa.
Nyakwarogota anakuuliza, Don.
Hebu rudia kitu amesema nini?
I also have Don, I also have a question for you, Don.
Rudia tena.
I also have a question for you.
Aki nyinyi watu. Yaani nyinyi tu ndio mnajuanga tu kuongea.
Wacha ajibu, si ajibu moja moja guys. Si ajibu moja moja. Wacheni ajibu hiyo alafu tumpatie another question. Jibu hiyo.
Ameuliza aje Don? "Don, you said on a live month ago a big TikToker will be sick. Kimboka worth millions. Does it mean you are referring to Peter Kioi?" That's his question. Ama ni her question. Nyakwarogot amekuuliza. So you can answer.
Kimboka worth millions.
Worth millions of money, yeah.
Oh, sasa hapo Kimboka atasema that's mediocrity. So this is what I said. I mentioned I've always been saying some three TikTokers kwa hii platform, naelewa, watajuta, naelewa. One of them, I knew Peter Kioi was not doing okay. I've used my friends to convince them, talk to Peter Kioi awache pombe, na kwanga anasikia, unaelewa. Kiini cha Peter Kioi mimi kwangu ni pombe inaenda kumaliza, unaelewa. There are people wenye wanajua story ya Peter Kioi, we are mutual friends.